Basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Biblia inasema nini ukikaa ndani ya nani? Nini ukikaa ndani ya nani? Sasa hapo anasema hakuna hukumu wa adhabu kwa walio ndani ya Kristo. Kumbe ukiwa ndani ya Kristo hakuna hukumu wa adhabu. Unajua hukumu wa adhabu ni hukumu inayofuatana na mapigo, ni hukumu inayofuatana na shida. Hakuna hukumu wa adhabu kwa wote walio ndani ya Kristo. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17.
Korinto wa pili 5:17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Amekuwa
Kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Tazama yote amekuwa. Leo ya kale yapite. Leo maisha ya kale yapite. Leo nitakuhudumia kwa moyo wangu wote. Tuko pamoja? Lakini nataka nikwambie hakuna usalama nje ya Yesu. Biblia inasema Mungu asipolinda mji, alindaye anakesha. Hakuna irizi inaweza kukulinda. Hakuna mganga wa kienyeji anaweza kukulinda. Hakuna jini anakwambia mimi nimekuja tu kumlinda. Hakuna jini anaweza kukulinda. Hakuna pepo anaweza kukulinda. Biblia inasema Mungu asipolinda mji, Mungu asipolinda mji, alindaye anakesha. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kanisa nisikilize kabla nimalize. Ukikaa ndani ya Yesu uko salama. Ukikaa ndani ya Yesu mapepo watakuweza, adui atakuweza, majini hawatakuweza. Hakuna usalama kama kukaa ndani ya Yesu. Jina Bwana baki. Jina Bwana baki. Wangapi wako tayari kukaa ndani ya Yesu? Kabisa. Piga Yesu makofi. Haleluya. Mungu akusaidie ukae ndani yake. Ukae ndani ya Yesu. Usiwe mguu mmoja nje, mguu mmoja ndani. Yote yatapita. Lakini tunaandaa maisha yetu, siku moja tukutane na Yesu. Kanisa isiwe mahali pa burudani, lakini kanisa iwe mahali pa kubadilisha maisha yetu, kutuandaa Yesu akirudi tukutane naye. Miujiza ni haki yetu, ukombozi ni haki yetu. Tunapomaliza kazi kubwa, natamani wote tukae ndani ya Yesu. Tuko pamoja? Weka mikono miwili kifuani. Moyoni, moyoni nimempata Yesu. Moyoni, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, oh moyoni mwangu, moyoni mwangu, oh moyoni mwangu.